Nikukaribishe sana katika mfululizo wa mahubiri yetu ya neno la Mungu. Katika siku hii ya leo nakuletea somo hili zuri sana linalosema Injili ni uweza kamili wa Mungu. Uweza alionao Mungu kamili, maanake haujapungua, haujapungua, umekamilika. Ukisikia uweza kamili, maana yake ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana kulingana na uweza wa Mungu alionao. Akajitambulisha siku moja akimwambia mtumishi wake Nabii Yeremia katika Yeremia sura ya 32 mstari wa 27, anamwambia, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Akamuuliza, je, ni jambo gani nisiloliweza? Ni jambo gani ambalo mimi Mungu siliwezi? Akamwambia swali hilo, akamuuliza swali hilo mtumishi wake Yeremia. Katika Yeremia utasoma kwa muda wako 32 sura ya 32 na aya ile ya 27. Mungu anamwambia Yeremia kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna jambo gani nisiloliweza? Kwa hiyo Mungu anajitambulisha, anataka wanadamu tumjue kwamba yeye ni Mungu ambaye ana uweza wote na uweza wake haujapungua neno, umekamilika, sio kama uweza alionao mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukwambia yeye ana uwezo, lakini uweza wake ukawa uko katika maeneo fulani fulani, kukawa na mambo ambayo hawezi kuyafanya. Kwa mfano sijui kama leo mambo haya yanaendelea, lakini miaka ya nyuma kulikuwepo na watu ambao walikuwa wanajulikana kwamba hawa ni mapawa, alikuwa anaitwa Pawa. Mmoja wapo alikuwepo anaitwa Pawa Mabula, lakini alikuwepo mwingine anaitwa Pawa Mangwana, walikuwepo mapawa Mwasekaga, si Pawa nani, walikuwepo mapawa pawa pawa. Hawa watu walikuwa wanazidiana uwezo wao. Unakuta mwingine anaweza kuizuia pikipiki labda isikimbie, mwingine anaweza akazuia labda gari isitembee, gari zile ndogo pick up zile Land Cruiser labda pengine akaizuia kwa meno, ameifunga kitu, anaizuia dereva akiwasha moto akitaka kuondoka, yeye anazuia gari isiende kwa kutumia meno yake tu, anaitwa power power. Nadhani umewahi kuwasikia hawa watu, lakini hawa watu hawakuwa na uwezo katika mambo yote, hawakuwa na uwezo katika mambo yote. Wakati mwingine hata uwezo wao huu ulikuwa labda pengine kama viini macho fulani, lakini kweli japo mtu anaweza kufanya mazoezi fulani akahimili kubeba hata kilogramu nyingi kuliko mwingine, lakini utakuta kabisa kwamba huyo huyo mtu ambaye pengine amebeba kuliko wote hawezi akawa na uwezo katika maeneo yote. Kuna maeneo ambayo uwezo wake unafika mahala unagota, hawezi. Ndio maana anahitajika apatikane mtu mwingine. Katika swala la uwezo au uweza, kuna madaktari leo, madaktari nao wanazidiana. Unakuta kuna daktari anaweza kutibu kwa namna fulani, ni bingwa huyu, anaweza sana. Kama bila yeye jambo fulani hasipokuwepo, watamsubiri kwamba msubirini fulani aje, mpaka fulani aje, kwa sababu huyu ndio ana uwezo na kile kitu anaweza. Bila yeye hakuna mwingine anaweza kufight. Lakini akija huyo daktari amesomea, huyu ni mbobevu, mbobevu, amebobea kutibu magonjwa aina fulani, lakini ukimletea pengine labda ni specialist wa masuala tu labda pengine ya mifupa, anaweza sana kutibu mifupa, kuitengeneza mifupa kwa namna yote, changamoto za mifupa zote anaziweza, lakini ukimletea changamoto nyingine ambayo ni tofauti na uzoefu wake, anagota. Unakuta uwezo wake unafanyaje? Unaishia hapo, kwa sababu uwezo wake amesomea mifupa, anaweza upande wa mifupa. Kadhalika mwingine utakuta anaweza sasa kwa mambo fulani, labda pengine amesomea specialist wa kina mama, magonjwa ya kina mama, huyu anaweza sana. Ukimletea changamoto zingine ambazo hajasomea hawezi. Kwa sababu gani? Uwezo wa wanadamu unafika mahala unagota. Naweza kusema uwezo wa kibinadamu huwa una mipaka siku zote, lakini nakuletea uwezo wa Mungu usioshindwa kitu. Nasema Injili ni uweza kamili, uweza kamili, uweza ambao haujapungua neno, haujapungua, uko kamili. Unaona, Mungu wetu hakuna kitu ambacho hakiwezi. Anaweza kutibu magonjwa ya aina zote. Mungu wetu anaweza kumsamehe mtu dhambi ya aina yoyote. Mungu wetu anaweza kufanya kitu ambacho mwanadamu hawezi kukifanya, yeye ndiyo anafanya sasa yale mambo ambayo wengine yanawashinda. Ili wepo tofauti na uwezo wa Mungu julikane kwamba uwezo wa Mungu ni wa aina gani, ni pale ambapo anapofanya mambo ambayo wanadamu wengine amewashinda, yeye akija anayafanya. Kwa sababu gani? Hashindwi na jambo lolote. Naomba tusome kitabu cha Warumi, Warumi sura ya kwanza Nitasoma mstari wa 16 na kuendelea. Nitasoma mstari wa 16 nitaruka, nitasoma tena mstari wa 18. Sikiliza neno la Mungu linasema hivi: kwa maana sionei haya Injili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Sikiliza hapa, Warumi kitabu hiki sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Mstari wa 18 anasema hivi, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Sikiliza, mwandishi wa kitabu hiki anasema sionei haya Injili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuionea haya Injili. Injili hii ndiyo uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Ninapozungumza swala la wokovu, wokovu ni kusalimika. Unaweza ukawa na tafsiri nyingine kabisa ya makosa ambayo sio sahihi katika neno hili wokovu. Ngoja nikueleweshe nini maana ya wokovu. Kuna watu leo wanapinga sana, wanasema hakuna wokovu, hakuna kuokoka. Utaokokaje huko duniani? Wewe ni mwongo. Tunaokokaga siku ya mwisho, mtu kifa umeokoka. Ngoja nikuambie sasa, nikufundishe tu kidogo kwa dakika chache, nini maana ya wokovu. Wokovu ni kwamba kusalimika. Hiyo ni maana ya kwanza na ambayo imebeba dhima yote ya neno wokovu, ni kusalimika. Unaweza ukasikia leo wanasema boti fulani ilikuwa imebeba watu nane, ilikuwa inatoka kisiwa fulani inaenda kisiwa fulani. Ilipofika katikati, mawimbi yamepiga boti ile, watu watatu wamekufa au watu watano wamekufa, watatu wameokoka, wamesalimika, hawajaangamia, wameokolewa. Wamekuja watu wakawaokoa, hawakuzama kwenye maji, wameokoka, hawajafa, hawajakumbwa na umauti, hata kama ile shida imewapata wote nane, lakini watano wameanguka majini, wamezama, wamekufa. Hawa kwa nusura, kwa bahati nasibu, kwa bahati nzuri, kwa bahati njema, wamepatikana watu waokoaji, wamewaokoa, wamesalimika, hawajafa. Hii ndiyo maana ya kuokoka. Mko kwenye hatari, hatari na wakumba wote, lakini wachache wanapata msaada, wanaokolewa, hawajafa, hawa wameokoka. Sasa inamaanisha nini katika maisha ya kiroho? Kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, unaoleta kuokoka, unaomsababisha mtu kuwa salama, hata kama dunia imejaa dhambi na uovu mwingi, dunia inanuka dhambi. Sasa hivi ukiangalia mambo yanayoendelea katika ulimwengu ni mabaya mabaya, mauaji ya kikatili yanaendelea. Mtu anamuua ndugu yake kwa sababu ya kitu kinaitwa fedha, apate fedha. Hakuna huruma tena. Mtu anafanya mambo ambayo anayajua mwenyewe, yuko tayari kusaliti mwenzake, hata kama anaweza akamchekea kama ndugu yake. Na ndio maana kuna msemo unasema kwamba kikulacho kinguoni mwako. Kwa sababu gani? Kuna mtu leo ambaye anakuwa ni kama rafiki yako wa karibu sana, mnacheka naye, mnasema naye, lakini akiangalia mafanikio yako, kumbe moyoni mwake anajisikia vibaya. Kwa nini ufanikiwe wewe alafu yawe vile? Anakutabasamia. Wanasemaga tabasamu ya mamba ni kuona mawindo, anapoona mawindo anaanza kutabasamu. Kuna watu ambao leo wanapanga mipango ya hila kwa ajili ya kumaliza wenzao. Hata utu umepotea, hakuna huruma tena, watu wanadhulumu, watu wanafanya mambo mabaya mabaya, watu wanabaka watoto wadogo, hawana hata huruma. Baba mzima anambaka mtoto mdogo wa miaka 8, 7, Hakuna huruma. Mambo haya tunayasikia kila leo kwenye vyombo vya habari yanatangazwa, watu wanafanya mambo ya hovyo hovyo, huruma imepotea. Zamani ilikuwa kama unatembea ukafika porini, alafu kamwona mtu mbele, ilikuwa inakuja faraja moyoni kwamba hapa niko salama. Kwa sababu gani? Nimeona mtu binadamu mwenzangu. Kwa hiyo hata kama kuna hatari yoyote itatokea hapa, nitasalimika. Kwa sababu gani? Nimemwona binadamu mwenzangu. Lakini leo mambo yamebadilika, hakuna tena huruma. Ukimwona binadamu katikati ya msitu mnene, unaweza ukatamani ujifiche kwanza, umsome anafanya nini, anakata miti, anafanyaje huyu, kwa nini uko porini? Mtaanza kuogopana, yamkini wewe unamwogopa na wewe anakuogopa vile vile, kwa sababu na yeye hakujui. Kumbe wote ni raia wema. Dunia huko ndiko imefikia sasa. Lakini zamani ilikuwa ukimwona mtu katikati ya msitu mnene unafarijika kwamba hapa nimefika mahala salama. Leo mambo yamebadilika kwa sababu watu wamekuwa watu wa hovyo. Dunia imekuwa na mambo mabaya mabaya, dunia imepoteza imani, dunia tena haitamaniki. Leo unaweza ukamsaidia mtu, wewe ukifikiri unasaidia mtu kwa sababu ya shida yake, lakini wengi leo wamejikuta wako kwenye hatari. Wameingiaje kwenye hatari? Kwa sababu alimsaidia tu mtu kwa moyo kabisa wa kumsaidia. Umempa labda chakula, umemkuta ndugu yako na njaa, ukamkaribisha karibu hapo ule bwana, kwa sababu bwana wote ni wasafiri, tulishatembea wote. Unampa tu chakula chako, anaweza kapata madhara tayari wewe hujafanya chochote, inakuwa tayari wewe labda umeshiriki kumuua huyu mtu au kumsababishia madhara hayo aliyofanyaje aliyopata, lakini kumbe wewe ulimsaidia tu kwa nia njema ya kumsaidia. Na wengine kabisa wanawatega watu kwa mitego mbalimbali, inaonekana kama ni wema, lakini kumbe ndani yake kuna hila. Dunia imefika mahala sasa ambapo watu hatuaminiani, hatuaminiani. Wanandoa hawaaminiani kwenye familia zao. Unakuta labda baba amepata fedha, anavyoiweka ndani fedha anaiweka kwa uficho, asijue mke wake. Kwa sababu gani? Akigundua tu ana fedha, anaweza akamfanyia mpango mbaya. Ninao ushuhuda mzuri, kuna mama mmoja ambaye kamfanyia mipango ya hila mume wake, akaandaa watu, akawa kama wamevamiwa au mlango ukapigwa usiku huo, makelele ya kulia, watu wanahitaji msaada. Tena yule mama akawa wa kwanza kulia sana kwa sauti kubwa, anahitaji msaada. Kumbe hao watu waliokuja pale ni mchongo, wanaita vijana, mchongo wake. Kafanya mchongo wamwangamize mme wake ili wapate fedha aliyokuja nayo. Baba watu wameenda kwenye machimbo, wamehangaika kutafuta hela kwenye machimbo, kahangaika, Mungu kamsaidia. Anampigia simu mke wake, anamwambia, mke wangu, Mungu ametusaidia, nimepata fedha, kwa hiyo ninarudi. Kiasi gani baba? Kiasi fulani. Kikawa ni kiasi kikubwa kwake, kikamchanganya akili. Kaandaa watu, usiku huo wanafika, wanamvamia kwake eti wamnyang'anye fedha, kumbe ni mchongo wa mke wake. Dunia ndiko ilikofikia sasa hivi, watu hawaaminiani tena, watu hawaaminiani kwa sababu roho ya kupenda fedha imetamalaki sana katika maisha na mioyo ya watu. Huruma imepotea, uaminifu vile vile. Watu wanadhulumiana mali. Unampa ndugu yako fedha kwamba hebu niwekee, niende sehemu fulani au nizalishe, nikirudi tutakuja kupata mapato. Unapoondoka tu mwenzako anajua amepata sasa, anaanza na kuandaa mipango ya kukumaliza, kukuangamiza. Kwa sababu gani? Watu roho ya kupenda fedha sasa inatawala, imeshamiri katika mioyo ya watu. Dunia hakuna huruma tena, hakuna huruma. Sasa katikati ya shida hii kuna watu waaminifu wapo, watu wa Mungu hawa ambao injili ya Yesu Kristo imewabadilisha mioyo, imewageuza mioyo. Walikuwa watu wabaya, lakini kupitia injili ya Yesu Kristo kama tulivyosoma kwamba ni Huleta wokovu. Injili ya Yesu Kristo ikimvamia mtu, akaiamini mtu, akaikubali, akaipokea kwa mikono yake, kuna uhakika wa kubadilishwa kutoka katika hali ya kutokuaminika ukawa mtu mwingine kabisa. Yes, inawezekana katikati ya ulimwengu huu wenye dhuluma, ulimwengu huu huu ambao una tamaa, ulimwengu huu huu ambao umepotea, kuna uwezekano mkubwa sana wewe ukaishi maisha ya uadilifu. Kwa sababu gani? Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Injili ya Kristo ikiingia ndani ya moyo wako inaweza kukubadilisha baba, ukawa mtu ambaye unaaminika. Inaweza kukugeuza kutoka katika hatari na mabaya ambayo umekuwa nayo ukawa mtu mwingine, maana ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Ni sawa, kuna hatari, wengi wamezama na hatari hii ya kutokuaminika, lakini wewe injili ikikukuta ukaiamini ukaipokea, haitakuangamiza wewe. Injili itakusalimisha, utaokoka. Kama kuna watu ambao wanahitajika sana katika dunia ya leo ni watu waaminifu, lakini dunia haina watu waaminifu. Waaminifu wanapatikana kwa kugeuzwa mioyo na injili ya Kristo Yesu. Ndio maana ninakuletea injili hii ya Yesu iweze kuokoa. Ukiruhusu itaingia katika moyo wako, hata kama wewe umekuwa mtu ambaye huaminiki, lakini inafika mahali unatamani uaminike, hakuna namna. Ipokee injili ya Yesu, itakubadilisha moyo wako, utakuwa mwingine, utakuwa mtu mwema na utaaminika na watu, hata waliosema fulani sio mtu wa kuachia kitu, yule ni mdhulumaji, jina hilo litabadilika. Badala ya kuwa dhulumaji, utakuwa ni mwaminifu. Kwa sababu gani? Injili inaweza kukubadilisha ukawa mtu ambaye unaaminika hata kama hukuaminika. Inaweza kukutoa katika tabia mbaya ulionayo na kukuweka katika hatua nyingine nzuri ya ambayo ni njema, na watu watakusifu na kukupongeza. Injili ni uweza kamili wa Mungu, na uweza huu wa Mungu huwa hauna mipaka. Uliweza kumbadilisha mtu mmoja anaitwa Sauli katika Biblia. Huyu mtu alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni muuaji, aliua, alihusika pia kumuua mtumishi wa Mungu Stefano. Lakini injili ya Yesu Kristo ilipoingia moyoni mwake, huyu ndugu akawa ni mhubiri mzuri wa injili, na wakati mwanzoni anachangamana nao walikuwa wakimwogopa, maana walijua labda pengine ni kamtego fulani haka huyu jamaa amekuja kwetu ili atuangamize. Lakini kumbe injili ya Yesu ilikuwa imeshambadilisha, akabadilika. Sauli akawa mtu mzuri, hakuwa muuaji tena, hakuwa mtu mwenye tabia mbaya, hakuogopeka tena, akawa ni mtu aliyechangamana jamii na jamii ikamwelewa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, maana injili inaweza kumbadilisha mtu. Kuna watu walikuwa ni walevi sana wa pombe, hawezi akaishi bila kulewa, muda wote yeye ana chupa za pombe. Inafika mahala mtu anapiga mahesabu afanyeje kuachana na tabia hiyo, imeshindikana kwa sababu hakuna njia nyingine. Siku moja nikawa natoka Nzega nakuja Geita, nimepanda basi lile, tumefika katikati, tunakuja, akawepo mtu mmoja ambaye alikuwa anatambulisha dawa zake, anauza dawa. Akafika muda akatambulisha dawa moja inayomfanya mtu aondokane eti na uvutaji wa sigara. Akasema kama kuna mtu ambaye anatamani kuacha kuvuta sigara imeshindikana, nina dawa iko hapa. Walitokea watu wengi sana walikimbilia ile dawa. Kumbe nikagundua kitu kimoja kwamba mtu anaweza kufanya kitu kafikia na kifanya amependa. Kuna vitu anatamani mtu aviache, lakini imeshindikana kwa sababu hajapata uweza wa kumtoa kule aliko, ili aishi maisha ambayo ni mazuri. Watu walikimbilia ile dawa. Nikasema laiti kama mngefahamu, mngejua ya kwamba injili ipo, ukiamini na kuipokea itakutoa kwenye kiu ya sigara, inakuondolea kiu ya pombe, inakuondolea kiu ya uasherati na uzinzi, inakuondolea kiu ya uwizi na ujambazi. Leo kuna watu wanauawa bila huruma.
Watu ambao wanapotea kila siku, yaani mambo ni hovyo, mambo yanaendelea, lakini injili ya Yesu Kristo ikiingia moyoni mwa mtu inambadilisha na kuwa ni mtu mwema. Thamani ya mtu inaingia ndani, thamani ya kumthamini mwingine inaletwa na injili ya Yesu Kristo. Mtu ambaye ameiamini injili ya Yesu Kristo, thamani ya kumthamini mwingine inakuwemo ndani, kwa sababu injili ya Yesu inatuambia pendaneni ninyi kwa ninyi, kwa sababu pendo linatoka kwa Mungu. Akitaka kufanya kitu kibaya, injili ya Kristo inamwambia kwamba vile unavyotaka kutendewa na watu, na wewe utende vile vile. Kwa hiyo mtu anakumbuka kwamba je, mimi napenda kuumizwa kweli? Sipendi kuumizwa. Na najua hata wewe mtazamaji wangu hapo, sidhani kama unapenda kuumizwa wewe, japo wewe unaweza kuwa unapenda kuumiza wengine, lakini neno la Mungu linasema hivi, kama mnavyotaka nyinyi kutendewa, basi na ninyi mtende vivyo hivyo. Kama wewe unapenda kuumizwa, basi na wewe umiza wengine, lakini siamini kama kuna mtu ambaye anapenda kuumizwa. Hata muuaji ukimwambia na wewe nakuua sasa, hawezi akakubaliana tendo hilo. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anayependa kuumizwa. Kila mtu anataka tu yeye awe salama, lakini mwingine, kwa nini unapenda kumuumiza mwenzako? Huruma iko wapi? Upendo uko wapi? Unahitaji injili kamili ya Yesu Kristo ikubadilishe moyo wako. Nazungumza injili kamili ya Yesu Kristo, injili iliyo hai, injili iokoayo, sio injili iliyochanganywa na mambo. Kuna watu wengine ni matapeli, wanataka kulia fedha, wanahubiri injili kwa malengo ya kupata fedha, wanafanya kila namna, viinimacho vya kila namna kwa lengo la kujipatia fedha, lakini nakuletea injili kamili ya Yesu Kristo ambayo ukiamini leo inaweza kukubadilisha maisha yako, inakuondoa katika tamaa uliyo nayo, tamaa mbaya. Umedhulumu yamkini watu wengi, mapesa mengi, wanakulilia, wanakulilia. Hiyo ni laana. Pengine umeua watu, unanitazama sasa, hiyo ni laana. Lakini habari njema ni kwamba ukiamini injili ya Yesu Kristo inaweza kukusamehe, inaweza kuondoa dhambi zote ulizowahi kuzitenda, na Mungu akikusamehe unakuwa mtu mpya kabisa, na kuhesabia kwamba hujawahi kutenda dhambi tangu uzaliwe. Iamini injili ya Kristo ikubadilishe maisha yako. Injili inashughulika na moyo wa mwanadamu kuubadilisha, lakini injili inashughulika na mwili wa mwanadamu kuuponyesha au kuuweka katika hali ya uzima na afya. Hata kama ulishindwa kwa madaktari, habari njema ni kwamba Yesu anaweza kukusaidia leo. Iamini injili. Nimekuambia, Mungu akamwambia Yeremia kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna neno gani siloliweza? Mungu anaweza kusamehe dhambi ya aina yoyote. Mungu anaweza kubadilisha akakutoa kwenye tabia yoyote mbaya na akakupa tabia nyingine njema ya utukufu, tabia inayotamaniwa na watu, tabia yenye kumlingana Mungu, tabia ambayo ukiishi hata jamii yako itakuamini tena, itafurahia. Maana sasa hivi yamkini hawalali kwa amani kwa ajili yako, wakisahau tu kitu, mawazo yao yote wanajiuliza, sijui kama tutakikuta fulani yupo, atakisalimisha hicho kitu au utakuta ameshakibeba. Kila matukio mabaya wewe ndio umekuwa mhusika wayo. Hakuna tukio hata moja baya ambalo limekupita, yani hauhusiki nayo. Tabia yako ni kumwaga damu, tabia yako ni kusengenya, tabia yako ni kuona wengine wanapata shida, ndio furaha kwako. Hiyo sio tabia ya mtu wa Mungu, lakini injili ya Yesu Kristo inaweza kukubadilisha, kukutoa katika tabia hiyo mbaya. Iamini injili ya Yesu Kristo, iamini injili ya Yesu Kristo. Nimepewa agizo na Mungu nikuletee injili katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 hadi 16. Ninaambiwa enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Aaminiye, ninaomba aaminiye. Uwe ni wewe unanitazama hapo katika siku ya leo, itakubadilisha injili.
Itakubadilisha, utaokoka, utaokoka, utaokoka. Lakini sasa wewe bado ni mdhambi. Tena Biblia inasema mtu ambaye hajaiamini Injili ya Yesu Kristo, ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni kwa kila mtu ambaye hajaiamini Injili ya Kristo. Ghadhabu ni hasira mbaya, ni hasira ya Mungu imedhihirishwa. Ni swala la wakati tu. Kama bado hujampa Yesu maisha yako, usifikiri kwamba unakuelekea ni pazuri. Kuna njia ambayo inaonekana machoni pa watu kuwa ni njema, lakini mwisho wake hiyo njia ni njia ya uharibifu, inakupeleka kwenye uangamivu wa milele. Mpe Yesu maisha yako, iamini Injili ya Yesu ikubadilishe, ikutoe kwenye shida hiyo. Yamkini unatamani kuacha tabia hiyo, imeshindikana, umefanya kila namna, imeshindikana. Iamini Injili ya Yesu Kristo leo, itakubadilisha. Shalom, shalom. Ni mimi mtumishi wa Mungu Edson Emmanuel, na kutakia maamuzi mema na kutakia mafikirio mazuri. Tafakari ujumbe huu, angalia maeneo gani ambayo umeshindwa, unatamani kuacha hiyo tabia, imeshindikana. Wewe binti, umekuwa ni tatizo kwa familia kwa sababu hautulii, umekuwa ni mtu kiruka njia, umekuwa mtu ambaye hauna msimamo. Na kuambia binti, ukipokea injili ya Kristo itaondoa tabia hiyo iliyo nayo, badala yake itakuja tabia njema ya kuwatii hata wazazi wako. Utawaheshimu, utakuwa ni mtu bora kwa familia yako, utategemewa na baba yako na mama yako, utategemewa na ndugu zako na jamaa zako, wataona umebadilika. Sasa unachezewa tu, mwili wako umekuwa ni mwili wa kila mtu, lazima uchezee anavyotaka. Hebu iamini injili ya Yesu Kristo ili usalimike, uwe salama. Amani iwe kwako na kutakia maamuzi mazuri, na Mungu akusaidie kuamua vizuri kuiamini injili hii. Barikiwa sana.